Karibu sana wana GTM wote na wale wanaonitazama katika mtandao wa Facebook, YouTube na wale ambao wananisikiza katika redio, na kila mmoja anayesikia sauti yangu ama anayenisikia na kunitazama kwa sura kwa njia ya aidha kutumia simu, popote ulipo, na kukaribisha kwa tangazo maalum. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa kanisa la Jesus Teaching Ministry, yani mafundisho ya Yesu Kristo. Nataka nikukaribishe katika hili tangazo, maana ni tangazo maalum sana. Katika hii Ijumaa hii ni tangazo la hii Ijumaa, Ijumaa mkesha, tutakuwa tunafanya family dedication, yani kutia wakfu familia ili kutakasa familia kutokana na maangamizo ya kishetani. Maana familia nyingi na watu wengi wanateseka kwa sababu ya laana ya familia. Wakati unatoka kwenye familia ya umasikini, iko na laana ya umasikini, ama iko na laana ya kutoka katika ndoa, ama laana ya madeni, ama laana ya kuwa squatter. Maisha yako yote, hata watu ukipata kazi, ama ukipata kazi, hata akifanya biashara, mwishowe zile laana zinamvuta, anakuwa mtu tena mwenye masikini tu kama ile familia yao. Kila familia iko na dosari fulani, iko na laana fulani, na kwa hivyo ni jambo la muhimu ili kuweza kuvunja hizi laana, hizi maagano na minyororo, ili watu wakuwe huru. Na ndio maana hii Ijumaa ni Ijumaa ya kutia wakfu familia, maana familia nyingi zinajulikana kama familia za umasikini, zingine za madeni, zingine za kuuana, zingine za kuzika watu, watu wanakufa mmoja baada ya mwingine, ingine kutooleka, kutooa, ingine ni umaskini chakara, ingine yani familia ni ya squatters. Ili kuvunja hizi laana, ili kuziondoa, nataka nikukaribishe hii Ijumaa kwenye huu mkesha, ili Mungu akaweze kuvunja hizi laana kwa jina la Yesu Kristo, ili wewe ukaweze kuwa huru. Lazima ujiulize, kwa nini tu familia yenyu ndio watu hawabarikiwi, ndio watu hawainuliwi? Ni maana kuna laana fulani na kuna maagano fulani ambayo ilifanywa na wachawi na waganga na madevil worshippers na shetani amekamata familia yenyu. Na katika hii Ijumaa utavunja hizo maroho zote, hizo laana zote, hizo uchawi zote, hizo uganga zote, hizo maroho zote, na kuweka familia yenyu huru. Na baada ya ibada ya Ijumaa, familia yenyu Mungu atabadilisha jina, itaitwa familia ya matajiri, familia ya wasomi, familia ya politicians, familia ya matajiri, familia ya watu wa kuenda ng'ambo, familia ya watu wenye wanaoleka na kuoa, familia ya watu ambao wanaenda mbali, familia ya wasomi. Yaani Mungu atabadilisha jina la familia yenyu. Kile inahitajika tu, kama vile Mungu aliambia Musa kwamba mimi ni Mungu wa baba zenyu. Wacha nikusomee pale kwenye kitabu cha Exodus chapter 3, pale verse 6. Then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. At this, Moses hid his face because he was afraid to look at him. Kila familia huwa inakuwa na Mungu wake. Kuna watu wengine wametoka katika familia ya uchawi, hata inajulikana hii ni familia ya uchawi maana wako na miungu zao. Kuna ile familia inasema hii ni familia watu huwa wanagonjeka HIV na wanakufa, wengine pressure, wengine sukari. Hizi laana zinakamata familia kwa sababu ya zile miungu zinayokaa katika ile familia. Kile inahitajika ni kwamba Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka ndiye Mungu wa kweli, tukaweze kumuita na tuvunje hizi laana katika ibada ya Ijumaa, ili familia yako na maisha yako wewe mtu binafsi uweze kubarikiwa. Leo unaweza kuwa umebarikiwa, uko na kazi, uko na kila kitu, lakini maana familia iko na laana fulani, iko na laana ya umaskini, Iko laana ya magonjwa, pesa zako zote ni kutibu watu wa familia, mpaka unaingia kwa madeni, maana zile laana za familia bado zinakuvuta. Na ndio maana hii Ijumaa nataka tuvunje ili uweze kuelewa vizuri. Wacha nikuwekee deliverance moja ya kifamilia ambayo familia ilikuwa imefungwa, watu ni wagonjwa, watu hawaeleweki, yani ni shida katika familia. Nataka nikuwekee deliverance moja ili ujionee mwenyewe kile ninasema, ndio unapokuja ujue kwamba Mungu atakubadilisha. Sikiza tu hiyo deliverance. Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mko wengi.
Tuko wengi.
Mmetoka ufalme gani?
Ufalme kusimu.
Kusimu.
Tuko na kondoo, tunachinja, tunafanya maagano yetu.
Kondoo. Okay, so mnachinja kondoo.
Tunachinja kondoo.
Kwa nini sasa mlifungaje hii familia?
Kwa hii unaona? Hii familia ni familia tuliona ni tajiri sana.
Mlifungaje hii familia? Mliona ni tajiri sana.
Baba yao aliaga kitambo sana. Wakabaki na mama yake. Mama yao kuna watoto 7.
Ako na watoto 7.
Na watoto hao wote ni werevu wote.
Ni werevu wote.
Sasa tulitaka hii nyota ya hawa na huyu mama yao watoto hatumtaki, tuwanyang'anye wote washinde kuhangaika. Mama yake aage waishe kabisa, hiyo boma iishe hivyo, na hii boma ndogo ndio tulikuwa tunataka.
Okay. Sasa kazi ya kondoo ni nini mlichinja?
Kazi ya kondoo. Kazi ya kondoo tunachinja, tunakula na hii familia yote. Lakini sasa
Hata hii familia pia inakula.
Tunakula, lakini mama ya huyu alikuwa reluctant sana, hakuwa anataka. Mpaka alikuwa anataka wamfukuze. Kwa sababu sijui ni Mungu alikuwa anamuongoza ama nini, lakini watoto walikuwa wanakuja wanakula lakini hawajui.
Hawajui. Okay. Ndio mkakamata hao.
Kakamata hii familia yote.
Sasa hii familia nyota zao mlifungia wapi?
Kwa unaona kondoo ukichinja hiyo kichwa wanatoboa.
Mnatoboa kichwa.
Tunatoboa. Hapo kuna madawa inawekwa hapo. Ukikuangalia kwa mwili, Kwa boma tu ya mzee.
Alafu unapeleka wapi hiyo kichwa ya kondoo? Okay. Na mmewekea familia magonjwa gani?
Magonjwa. Mama yake ni pressure. Mama yake ni pressure tumemwekea.
Mmemwekea.
Lakini ndugu yake mkubwa kazi tulifanya kazi yake ilisimama, alikuwa mwalimu wa high school. Amefanya mpaka masters. Tulifanya mpango hiyo kazi akasimama.
Aenda kusimu. Aenda kusimu mbio. 1 2 3. Akusimu shukuru. In Jesus name you are free. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa ndugu, Unajua hii ni madhabahu ya familia ya kwenyu, okay?
Yes.
Baba yako ako wapi?
Yes. Aliaga kitambo.
Kitambo.
Around 23 years ago.
23 years ago.
Yes.
Na mama anagonjeka nini?
Mama. Sijaijua.
Ujui? Ujui anagonjeka pressure.
Sijaijua.
Sasa mashetani inajua kushinda wewe. Sema amen.
Amen.
Na kuna ndugu yako ni mwalimu, ako na masters lakini hana kazi.
Alisimamishwa kazi.
Alisimamishwa.
Yes.
Unaonaje hiyo? Madhabahu.
Yes.
Mpaka mwalimu anasimamishwa kazi. Sema shetani anashinda.
Shetani ashindwe.
Unaona vile namna ya unaona kuvunja madhabahu is very important. Kama angekuwa anafanya kazi, angekuwa anapata mshahara.
Yes.
Yes. Mseme amen. Vunjeni madhabahu mbarikiwe.
Yes.
Dedicate familia, dedicate your family.
Yes.
When these altars are operating in your family, these curses, you can't go far. No, you are free. You are stars in your family.
Nakushukuru sana.
Wanachinjanga makondoo mkikula, lakini mama anakataa.
Mama alikuwa anakataa na sijui kwa nini.
Na nyinyi mnakula.
Sisi tulikuwa tunakula.
Sasa hiyo kondoo ni hiyo makondoo ndio inafunga nyinyi. Okay?
Yes.
But Yesu amekuweka huru. When the Son sets you free,
Nashukuru Mungu.
You are free.
you are free indeed.
I thank God.
Deliverance is free.
Yes.
I thank God.
Umeelewa hiyo?
Yes.
Yes.
But to maintain it, kuvunja madhabahu na dedication ni kazi yako.
Yes.
Mtasema amen.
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 Dedicate familia yenu.
Yes.
Kaeni pamoja mvunje madhabahu.
Yes.
Mtaenda mbali. Nyinyi ni werevu mamilionea. Inafaa muende hata ng'ambo. Lakini Mungu amewaokoa. Mungu amewakumbuka.
Yes. I thank you.
Mtu aseme amen.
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 Umeona vile familia zinafungwa.
Umeona vile familia zinateseka. Kile unahitaji ni kwamba hii Ijumaa njoo tuungane pamoja, tupambane na ile janga katika familia zetu. Vile tu wana wa Israeli walifungwa katika nchi ya Misri, njoo tuondoe familia zetu katika nchi ya Misri tuwapeleke Kanaani. Kile kinahitajika ni mtu mmoja tu, Musa peke yake. Ili alifanya familia ya Israeli ikaokoka, ikatoka Misri na ikaenda Kanaani. Hahitaji watu wengi. Inaweza kuwa wewe ni mmoja, unasema ati ni mimi peke yangu nimeokoka. Yes, ni wewe peke yako, maana wewe ndio Musa, wewe ndio Yosefu ya familia yako, wewe ndio Esther ya familia yako, wewe ndio Dibora ya familia yako. Njoo tuungane tukomboe familia, njoo tuungane tuombee familia, ili familia zikaweze kubarikiwa na kuinuliwa. Kwa hivyo karibu sana katika family dedication katika hii Ijumaa, na hizo laana zote zitavunjika na Mungu atakubariki na utaenda mbali by fire by power.